Basi
You need to be very careful
lazima umakinike sana
when you are marrying.
wakati unaoa.
Who are you marrying?
Unamuoa nani?
Who is this person?
Huyu mtu ni nani?
You can even marry a full container of poverty.
Unaweza ukaoa chombo kilichojaa umasikini hivyo,
Mitungi ya umasikini.
vyombo vya poverty.
From outside, the man is very handsome.
Kutoka nje mtu ni wa kupendeza sana,
From inside,
kutoka ndani
poverty, umasikini inapiga kichwa hivi.
umasikini, poverty.
Unaweza ukaolewa dadangu,
You can be married, my sister,
na umeolewa na mitungi ya pombe.
and you are married with the jerrycans of alcohol.
From inside, inside, containers of drinking and alcoholism.
Kutoka ndani, kutoka ndani mitungi ya ulevi na pombe.
But when he comes to talk to you,
Lakini anapokuja kukuongelesha, mtu wa kupendeza sana.
a very handsome man. How are you, baby?
Oe, habari yako bebi, uko salama?
You okay? You look so nice.
Unapendeza sana, wewe ni mrembo sana, unatoka wapi?
Very beautiful. Where do you come from? Then because you are spiritually blind, you don't know whom you are talking to. You will say, okay, oh my God. Hallelujah.
Na kwa sababu wewe ni kipofu kiroho, hujui unaongea na nani, utasema oh Mungu wangu, oh haleluya.
And you rush home.
Na utakimbia nyumbani
And you tell everybody, I've had a good man. I'm telling you, the man is handsome, broader chest, a black beauty. I'm telling you.
na utaambia watu, nimekutana na mwanaume mwenye kupendeza, mwanaume mwenye sura mzuri, mweusi, mrembo, nakwambia.
While you met a container full of Tusker and whiskey and murder.
Ili hali umekutana na mitungi iliyojawa bia na pombe.
The spirit in you is who you are.
Roho ndani yako ndiyo inakufanya uwe uli.
And today, may God give you another spirit.
Na leo wacha Mungu akupe roho mwingine.